Kukagua mradi wa ujenzi wa mradi wa SGR, lakini pia na kuangalia majaribio ambayo TRC wanayafanya kama maandalizi ya kuanza safari zao rasmi. Tumeona kazi kubwa imefanyika. Tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Tumeshuhudia pasipo na shaka kwamba kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana na usimamizi umekuwa wa hali ya juu sana. Mradi ukiutizama thamani ya pesa inaonekana yani value for money. Sasa jambo la kwanza kama kamati tumeridhishwa pasipo na shaka kwamba huu mradi umetekelezwa katika viwango ambavyo vinastahili, viwango vizuri. Kwa kweli ni mradi ambao unavutia kwa Watanzania, na tumeelezwa mradi huu una faida nyingi sana. Kwanza kwenye utekelezaji wake tu umeshatoa ajira za moja kwa moja 30,000, lakini na ajira ambazo sio za moja kwa moja 150,000 ambazo zimewezesha kipato cha zaidi ya bilioni 350. Sasa lakini pia tumeambiwa mradi safari zitakapoanza za treni zinaenda kupunguza zaidi ya nusu ya safari, zaidi ya nusu ya muda ambao magari huwa yanatumia kwa ajili ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma au Dar es Salaam mpaka Morogoro. Hivyo tunaamini kwamba Watanzania watatumia muda mfupi zaidi kusafiri, lakini pia na kusafirisha mizigo yao. Hata hivyo, gharama za usafirishaji wa mizigo zinaenda kupungua kwa asilimia 40. Kwa hiyo ni mradi wa kweli ambao ni mkubwa na ni mzuri sana. Na kwa jinsi tulivyoona, tulivyoshuhudia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba treni hii ianze safari Julai mwaka huu, tunaona kabisa kwamba inaenda kufanikiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati kwanza kuipongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, kwanza kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya mradi huu, kwa sababu mradi huu wote wa ujenzi wa mtandao wa reli Tanzania ni mradi ambao utagharimu zaidi ya dola bilioni 10, yani zaidi ya trilioni 23, na mpaka sasa hivi serikali ishatoa zaidi ya asilimia 40 ya fedha, na ndio maana tuna kazi nzuri inaendelea. Kwa hiyo niipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo imefanya, lakini pia nipongeze TRC kwa usimamizi mzuri na makini. Rai yangu kwa TRC, moja, waendelee kutunza miundombinu hii, lakini pia waendelee kuwasimamia wakandarasi kukamilisha vipande ambavyo kazi ndogo ndogo ambazo zimesalia kwenye hiki kipande ambacho kimekaribia kukamilika. Lakini hata maeneo ambayo bado wakandarasi wako chini kwa maana ya ruti zingine, waendelee kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi nzuri kama ambavyo imefanyika kwenye kipande ambacho tumekishuhudia. Lakini pia nitoe rai kwa Watanzania kutumia fursa hii, kwa sababu hii ni fursa ambayo kwa kweli malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaitumia vizuri kwa ajili ya kuzalisha mali na kujiongezea kipato. Kwa watumie fursa hii kufanya shughuli zao za kibiashara, kusafirisha mizigo ambayo tunaamini kwamba watakuwa wasafirisha kwa bei nzuri zaidi na wao kusafiri, ili kuhakikisha kwamba ile dhana na nia ya Mheshimiwa Rais ya mradi huu kuwa na tija zaidi kwa kuboresha maisha yao inaweza kupatikana. Asante
sana kamati yetu ya PAC. Kamati ya kudumu ya Bunge ya PAC ndio inayohusikana na uwekezaji wa mtaji ya serikali katika mashirika yetu mbalimbali. Kwa ni kamati muhimu sana kwetu kwa sababu sasa hivi tunaenda kuomba budget, tunapewa mapesa, lakini kamati hii inakuja kuangalia tija ya zile pesa zilizoletwa. Kwa hiyo ni kamati muhimu sana katika taasisi, na ujue kama TRC tunachukua mapesa mengi sana ndani ya budget. Nafikiri ndio taasisi pekee ambayo inachukua pesa nyingi kuliko taasisi nyingine yoyote. Kwa hiyo ujio wao hapa ni muhimu sana, na especially unaposikia kwamba wameridhika na kile walichokiona. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa sisi watu wa TRC ambao tunasimamia ujenzi huu, maana yake ni pesa zaidi. Najua wanaporidhika maana yake pesa zinakuja, si ndivyo? Yeah, kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kamati ya Bunge na mwenyekiti, makamu mwenyekiti tumemsikia hapo amezungumza na mwenyekiti wetu. Na sasa hivi sehemu kubwa sisi ni kurudi kuendelea kuchapa kazi, si ndivyo? Ndio kitu kikubwa ili kuhakikisha kwamba by July, end of July kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo yake, tuwe tumeshaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini huwezi kufika Dodoma kama mwenyekiti alivyosema bila ya kupita Morogoro. Kwa hiyo kwa maana ya vipande viwili Dar es Salaam Morogoro, tunaendelea na testing. Leo ilikuwa ni normal testing kama zingine, lakini tumebahatika kutembelewa na kamati ya Bunge ya kudumu.
Kwa na jaribio lingine tumeleta kamati ya Bunge mpaka Morogoro, umeona.
Kwa kweli majaribio yetu yanaendelea vizuri mpaka kufika sasa. Na huwezi ukafika Dodoma, lazima upite Morogoro. Kwa hiyo majaribio yetu kuja Morogoro ndio ile step ya kuongezea kufika Dodoma. Na kwa kweli kama walivyosema wabunge wameona wenyewe kazi nzuri iliyofanyika, na tunaamini tutatekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyosema ya kabla ya mwezi Julai au mwezi Julai wenyewe kuweza kuwa na treni zetu zinapeleka abiria mjini Dodoma. Kila kitu kimekamilika, mbaki vitu vidogo vidogo na bei ziko zinashughulikiwa na wenzetu wanaohusika. Na kabla ya mwezi huo wa Julai nafikiri kila kitu kitakuwa wazi, bei zitajulikana na safari time za safari zitajulikana na kila kitu kitajulikana. Kwa hiyo mimi ni waondoleni hofu tu, muwe na amani kwamba treni zetu hizi kama zilivyozungumzwa na Mheshimiwa Rais zitafanyika na zitaenda kwa wakati.